Yes, habari vipi mtazamaji wa Kemgongo TV, karibu ndani ya Sport Kick, tuangazie habari za kimichezo. Weekend imekuwa na mambo mengi sana, na katika siku ya Jumamosi kuna watu ambao wamefurahi, siku ya Jumapili kuna watu ambao wamehuzunika, lakini yote ni sehemu ya maisha ya soka. Karibu sana tuangazie habari za kimichezo, tukianza na kick off kuangazia kipi ambacho kimetokea. Lakini nikwambie ni mikiki mikiki ya klabu bingwa barani Afrika, lakini mikiki mikiki ya kombe la shirikisho barani Afrika. Katika mambo yote haya, wawakilishi wetu wawili kwa kila sehemu, kombe la shirikisho Azam pamoja na Singida Black Stars, mambo si mazuri licha ya kwamba walikuwa away wote wakibamizwa magoli mawili. Singida akielekea pale Algeria na kubamizwa magoli 2-0, Azam akielekea pale Kongo naye akabamizwa magoli 2-0. Wakati wa wawakilishi kwenye klabu bingwa barani Afrika, Yanga akifurahi kwa kufunga goli 1-0, Simba akitoka na machozi kwa kufungwa goli 1-0. Tunao uchambuzi kwa kina kuhusiana na hicho ambacho kimetokea hasa katika timu hizi nne ambazo zinapeperusha bendera ya Tanzania. Mimi siko peke yangu hapa mjengoni, lakini niko na mchambuzi wa masuala ya kabumbu ambaye ni Damiano Haule. Mimi ni Charles Fabian. Damiano, tuanzie hapo bana.
Naam.
Weekend imekuwa na mambo mengi sana. Weekend kwako imekuwaje? Weekend ambayo wapenzi wa soka walikuwa wanaisubiri kwa hamu.
Sahihi.
Imekuwa weekend ya namna gani? Na tuanze kuangazia mchezo wa Yanga dhidi ya timu ya AC FAR Rabat. Yanga 1, FAR Rabat 0.
Yes.
Full time.
Okay. Mchezo wa mapema kuchezwa, mchezo mapema zaidi ambao umewasababisha Yanga kupata ushindi CAF Champions League, tunazungumzia ligi ya mabingwa Afrika.
Yeah. Kabisa.
Yanga walicheza vizuri sana kwa discipline, wameingia wakiwa wanahitaji matokeo katika uwanja wa nyumbani, na hiyo imesababishwa na kutokana na quality players ambao wanao ambao wanawamiliki. Moja ya kazi ya mchezaji ni kudeliver ambacho timu inahitaji.
Yep.
Moja ya kazi ya mchezaji ni kufanya ambayo timu pamoja na benchi la ufundi wanahitaji. Wanaosudu kuona mambo yakitokea. Kwa hiyo kwangu walicheza mchezo mzuri wa umakini zaidi, kutumia nafasi. Yanga walikuwa na mashuti on target zaidi ya 8 na mashuti yote walipiga mashuti 15.
Okay.
Kwa hiyo naona ni idadi kubwa sana ya mashuti ambayo wametumia, lakini kumiliki mpira walikuwa na asilimia 52. Ni zaidi kwa kulinganisha na mpinzani wao AS FAR Rabat.
Yep.
AS FAR Rabat ni moja ya timu kubwa Morocco ambayo wanacheza vizuri, hawajawahi kufungwa mchezo wowote katika ligi ya mabingwa msimu huu. Katika mechi za awali hawajapoteza.
Yep.
Lakini pia katika ligi yao ya Botola Pro kutokea pale Morocco hawajapoteza mchezo wowote na wanashika nafasi ya pili nyuma ya Wydad Casablanca ya wakina Aziz Ki hao.
Oh, yep. Wana 20 wao na 18.
Yes, wako vizuri kweli kweli. Katika mechi 10 wana clean sheet na hawajaruhusu goli lolote. Kwa hiyo unaona ni timu ambayo imecontain, yani iko compact sana. Lakini wamekuja kwa Young Africans wameweza kuruhusu bao moja, na sio bao tu, wameruhusu pia na kuchezewa mpira kweli kweli.
Yes, tusimame hapo hapo Damiano.
Naam.
Namna ambavyo walikuwa wanacheza FAR Rabat, unaona kama ni timu ambayo ilikuwa inacheza taratibu mithili ya timu ambayo inahitaji angalau hata alama moja. Je, hii iliwafanya mojawapo Yanga kuitumia hii nafasi kuwaona kwamba hawa si wahitaji sana alama tatu, pengine alama moja wao inawapa faida kwa sababu wako away. Hii iliwapa advantage Yanga kutumia makosa yao.
Ni kweli ukiangalia pia approach ambayo mwalimu aliingia nayo ni dhahiri kabisa kwamba Yanga walikuwa wanahitaji matokeo mapema. Though AS FAR Rabat walikuja nao na approach hiyo, aidha washinde, wakikosa kushinda basi wa draw. Unajua mcheza mpira wana lugha yao kwamba kama huwezi kufunga basi usikubali, usiruhusu kufungwa.
Yeah. Kufunga. Yeah.
Kwa hiyo tuliona jinsi mechi ilivyokuwa ngumu zaidi, mpishano ilikuwa mikali, lakini pongezi kwa wachezaji wa Yanga. Duke Abuya ameweza kufanya kazi nzuri sana pale katikati, ameweza kutapanyisha na kufanya kazi nzuri ambayo ilisaidia wao kuweza kupata matokeo, pamoja na Mudathiri haya basi moja ya assist ambayo ni kali kweli kweli kupelekea goli ameifanya ile akicheza na Azamu msimu uliopita ameifanya vile vile pia akiwa na Azamu kule kule akiwa na Dube. Kwa hiyo Ni moja ya wachezaji ambao walizoeana na imelipa jana. Tumeona pasi nzuri juzi, pasi nzuri ambayo alitoa. Ukimzungumzia mtu kama Pacome alifanya kazi bora kabisa uwanjani, alizunguka mikimbio sahihi kwa wakati sahihi.
Kabisa.
Ukiangalia pia aina ya wachezaji defensive line, Baka pamoja na Job alitulia, utulivu wa hali ya juu, lakini pia tusisahau kumpa credit zake Prince Mpumelelo Dube.
Yep, hapo hapo kwa Dube wakati unaenda kumwaga maua yake.
Naam.
Wahenga walisema tunaweza tukaungana nao ama tusiungane nao.
Kabisa.
Wahenga wana misemo yao. Mmoja msemo wao wanasema kwamba mtaka cha uvunguni sharti ainame, lakini wakasema tena mvumilivu hula mbivu.
Sharti ainame. Hula mbivu.
Kila ambacho wamekivumilia viongozi wa Yanga, wamekivumilia mashabiki wa Yanga, mwalimu pia, kuendelea kumpanga mtu ambaye anakosa nafasi nyingi za wazi. Prince Dube namzungumzia.
Naam, naam.
Amekosa nafasi nyingi za wazi kwenye michezo kadhaa, akafikia hatua ya kuomba sabu kwenye Silver Striker tuliona na michezo mingine.
Ndio.
Imemlipa kwa kiasi gani kuibeba Yanga? Ama Yanga umeamini kiasi gani na kumletea utimamu tena na anaibeba Yanga na kuchukua alama tatu katika mchezo huo?
Kwanza tunapongeza kwa jitihada ambazo wamezifanya siku ya jana.
Yeah.
Utulivu wa hali ya juu, tuliona mikimbio yake sahihi kwa wakati sahihi, football brain, akili ilikuwa imetulia. Anajua kabisa hapa natakiwa nifanyeje ili niweze kuscore. Footwork mguuni, utulizaji mipira ulikuwa ni control ball ilikuwa ya hali ya juu, tunasema football control nayo 100% kwake. Alikuwa anagasiwa na mabeki, lakini aliweza kutulia na kuangalia engo iko wapi. Mwisho wa siku ameweza kuweka mpira nyavuni. Hiyo ni hali ambayo anahitaji sana itokee. Alikuwa anahitaji mno ifanyike ili aweze kuwa sawa. Striker ili awe sawa, ni lazima afunge ili awe sawa zaidi, mtengenezee momentum nzuri. Kwa hiyo kwangu nampongeza, lakini pia hatutoacha kuwapongeza viongozi wa Young Africans na mashabiki wa Young Africans na wadau wa soka pia.
Yeah.
Wengi walikosoa ukosaji magoli, ili pia itakuwa imemtengeneza, lakini pia kwa uongozi wa Yanga kuendelea kumwamini na benchi la ufundi kuendelea kumwamini Prince Dube, kumpa nafasi zaidi, na hiyo imelipa.
Yeah.
Mechi ngumu, tumeona amefanya maamuzi magumu, amefunga. Tuliona pia 2022, 2023 uwanja wa Benjamin William Mkapa, Yanga akiwafunga CR Belouizdad, yes, ambao wamefunga Singida magoli 4, na ulikuwa ni mlima mrefu kweli kweli.
Hawa ambao wamewafunga Singida. Yep.
Yanga akaqualify kuingia robo finali, akakutana na Mamelodi Sundowns, hatimaye pia akaja akatolewa, na nyumbani pia hakuruhusu goli lolote, ugenini hakuruhusu goli lolote, though alipata goli wakasema mambo yakawa mengi, lakini akatolewa kwa mkwaju wa penalty ile robo finali.
Yakawepo mambo mengi.
Same imekuja kutokea juzi Jumamosi pia, mchezaji ambaye watu walikuwa wamtarajii, kuna watu pia walikuwa wanasema atoke atoke, lakini ndo baada ya dakika 2 tu kaweka goli. Kwa hiyo tuwapongeze viongozi kwa uvumilivu mkubwa, lakini pia tumpongeze Dube kwa kuweza kuhimili mikiki mikiki.
Yeah. Yes, Yanga walifaulu wapi hasa? Kwenye eneo lipi hasa ambalo limewafanya faulu, licha ya kwamba wengi wakisema kundi la kifo, wengi wakiwa na matumaini hafifu kutokana na uwepo wa Al Ahly, FAR Rabat wao wenyewe pamoja na JS Kabylie. Kwa upande wako, wapi wamefaulu Yanga katika mchezo huo kuchukua alama zote tatu?
Walichofaulu kwanza kitu kimoja, kucheza na chemistry. Ilikuwa chemistry hali ya juu.
Muunganiko ule.
Yes. Yaani ulikuwa ukimwangalia Maxi umuelewi anacheza wapi, though alikuwa anacheza katikati. Kuna muda alikuwa anacheza chini, anasaidiana na kiungo namba 6. Kuna muda ulikuwa unamuona Max kama namba 10. Ukimwangalia Mudathiri haya basi hujui jinsi anavyokuwa anacheza. Mikimbio yake. Pacome Zouzoua alikuwa ana rotate uwanja mzima. Alikuwa yuko very free. Ukimwangalia Duke Abuya ndo alikuwa anavuruga ngome nzima ya FAR Rabat pale nyuma.
Yeah.
Lakini pia defensive line huwezi kumwacha kumpa maua Dickson Job, Baka Ibrahim pamoja na Israel Mwenda amefanya kazi bora, ameingia kwenye mfumo wa Young Africans na sasa hivi anazidi kuwa bora zaidi.
Yeah.
Mohamed Hussein ni kawaida yake kufanya hivyo, amefanya bora zaidi, lakini huwezi pia kumsahau golikipa wao Djigui Diarra amefanya kazi nzuri kweli kweli.
Yeah.
Tukija mbele tumeona pia maingizo mapya kina Edmund John. Well. Kuna muda kulikuwa tunaona mpinzani wa Rabat kama anataka kumng'ata hivi Edmund John.
Yule Marcelo yule namba 3 yule.
Yes. Kuna muda paka kwa naona wao ni watu aina gani? Passion ilikuwa ya hali kubwa, walikuwa na uhitaji ule mchezo. Tulizungumza wiki iliyopita kwamba ukitumia nafasi vizuri katika wakati sahihi italipa.
Yeah.
Na Yanga wametumia, hatimaye imelipa.
Yeah.
Cha mwisho kabisa Damiano, wakati tunawazungumzia Yanga tuingie pia kwa rafiki zao. Cha mwisho hapo kwa Yanga, kipi hasa sasa hivi wanatakiwa kukibeba? Maana muda mwingine ukipata matokeo mazuri mechi ya kwanza, pengine ubongo wako karidhika kwamba nishapita hapa, nitaenda kufanya hivi, zitakuwa tu hesabu rahisi. Kipi Yanga wanatakiwa kuizingatia sana wanapoianza safari yao kuelekea katika mchezo mwingine unaofuata ambao watacheza away dhidi ya JS Kabylie?
Tarehe kesho kwa mimi Jumanne tarehe 25 wanaanza safari kuelekea Algeria.
Yeah.
Kwa hiyo nadhani mikakati ni mingi na mizuri na wameshajiandaa vya kutosha. Ambacho natakiwa kukifanya ni kitu kimoja tu. Kwanza walichotupa hapa nyumbani wakiongeze zaidi katika mechi za ugenini waweze kupata matokeo. Tuliona jinsi alivyocheza JS Kabylie, alivyocheza na ni mpinzani wa kawaida.
Yeah.
Though alipewa jina kubwa, title kwamba ni hatari na nini, lakini ni sawa ni hatari, lakini unapolinganisha na Young Africans ni kitu kingine kabisa. Kwa hiyo Yanga waangalie, wasidharau game, waende na approach nzuri, washambulie, wacheze mpira kama walivyocheza nyumbani.
Okay.
Lakini pia nafasi wakizipata, wasisubiri nafasi tatu waje wapate goli moja, wasisubiri nafasi mbili wapate goli moja. Kwa hiyo kutumia nafasi sahihi na mikimbio sahihi. Juzi tuliona movement moja ya Pacome Zouzoua, ametoka pembeni katikati, ameanza katikati, amekuja paka pembeni, ameingia paka kwenye boksi, ameweka mpira katikati cross, Boyeli amechelewa, ameukosa ule mpira, lakini
Yeah. Anakunja. Edmund naye akapata kama kigugumizi fulani hivi.
ile ilikuwa ni clear finisher, yani ile ilikuwa ni clear goli. Kwa hiyo mambo kama haya natakiwa tuyafanyie marekebisho. Nadhani hata mwalimu atakuwa ameyafanyia marekebisho kwenye uwanja wa mazoezi kuelekea mechi hiyo ya Algeria. Kwa hiyo nadhani wakifanya hivyo, wakitumia hizo nafasi vizuri, mimi nadhani Yanga anaondoka tena goli mbili.
Yeah. Okay, sawa. Tukiwaweka kando Young Africans ambao walipata alama zote tatu katika mchezo wao wa kwanza wa hatua ya makundi klabu bingwa barani Afrika, wakipata bao kupitia kwa Prince Mpumelelo Dube na kuwafanya waibuke na alama zote tatu. Macho na masikio na akili zao sasa zinaelekea katika mchezo unaofuata ambao napo wanatamani angalau wapate alama zote tatu. Kama mambo yatakuwa magumu sana, basi wapate alama moja. Moja ya maono ambayo yamezungumzwa na viongozi nao kichwani wanafikiria hilo. Tutazame mchezo mwingine ambao ulishika hatamu siku ya Jumapili, ni wa klabu bingwa pia, ambapo mnyama Simba akiwa kwa Mkapa, sehemu ambako anapataja kama machinjio yake, machinjio ya wapinzani ambao wanakuja pale, wengine wakiita tanuru la moto, lakini wengine wakiita Guantanamo. Baadhi ya mashabiki walikuwa wanaita hivyo kwamba ni sehemu hatari kwa mtu ambaye anakuja. Lakini dakika 90 mnyama Simba anashindwa kutamba mbele ya club kutoka pale Angola, Petro Athletic. Dakika 90 Petro 1 Simba 0. Simba amefeli wapi? Ni kocha approach yake ilikuwa mbovu ama wachezaji hawajitumi? Nini hapo kimekosekana?
Mimi nadhani kuna shida au kuna vitu ambavyo vinaendelea chini kwa chini hatuvifahamu.
Yeah.
Kwanza sasa hivi ukiuliza kuhusu kocha unaambiwa yule sio kocha, kocha mwingine yupo.
Ni meneja.
Mara ukifanya hivi, mara kikosi kinapangwa na Matola, Suleiman. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vinaendelea sisi hatuvijui na viko katika public. Lakini kitu kingine nadhani ni umakini. Umakini ambao unawasababishia Simba kufika pale, kwa sababu wewe kama mchezaji, wengi wanalaumu, wanasema kocha hakuchezesha namba 9, sio? Lakini aliweka viungo wengi pale mbele.
Yeah.
Sasa hayo mimi kwa mtazamo wangu unaweza ukasema ni sawa, kocha hajaweka namba 9, sio? Ameweka false 9, lakini katika hayo hayo nafasi je zilizopatikana kwa hao wachezaji wengine ndani, je zilikonvertiwa kuwa magoli?
Yeah. Walizitumia.
Walizitumia vizuri wakafunga magoli? Hilo ndio swali ambalo mimi nawauliza watu wengi, kwa sababu kwenye timu ili iwe timu lazima kila mchezaji aplay part yake kwa nafasi yake, sio?
Yeah. Kabisa.
Kama ni beki cheza kwa nafasi yako, kama ni kiungo ni wewe ni mshambuliaji, kipa, cheza kwa nafasi yako. Lakini ili iwe timu lazima mshirikiane. Mkono hauwezi kuwa mkono pasina kuwa na vidole, sio?
Yeah.
Lazima kuwe na vidole vitano ndo utasema mkono. Hauwezi kusema mkono huku ukiwa na vidole vitatu.
Okay.
Ndo maana ya kuwa na partnership, ya kuwa na football chemistry.
Yeah.
Ndo maana hiyo. Kwa maana sasa kocha hajaweza kumweka namba 9 kutokana na approach ya mchezo.
Aliwaona Petro de Luanda jinsi wanavyocheza, kwa hiyo lazima aongeze viungo wengi ili aweze kupata muda zaidi wa watu wa viungo wake kurudi nyuma kuzuia. Approach ambayo imekuja nayo ililipa kipindi cha kwanza, wote tuliona mchezo, sio?
Yeah.
Kuna kiungo wao mmoja pale alikuwa amevuruga kabisa ngome ya Simba kipindi cha kwanza, kavuruga kweli kweli, amekata wakina Beni wale. Kwa hiyo hata aliyefunga goli la Petro de Luanda sio mshambuliaji, yule ni kiungo mshambuliaji.
Yeah.
Watu wanasahau yule ni namba 10, sio? Kwa hiyo kwa watu kuja na approach hiyo kusema kwamba kuweka namba 9 sawa, unaweza ukawa una mata, lakini je, approach ya mwalimu inasemaje? Kuna wachezaji tumeona wanabadilishwa namba, wanacheza namba 10, wanacheza namba 6 viungo,
Na wanatoa product.
na wanatoa product, wachezaji wengi sana tumeona ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania.
Ndio? Yep.
Lakini leo hii mtu kuchezeshwa na false 9, mtu atasema sawa, kwa nini kumweka Soa, kwa nini kumweka nani Mohamed nani, kumweka Suleiman Mwalimu, Mukwala, lakini hao waliowekwa viungo mbona hawafungi?
Mukwala mapema.
Watu mabeki tu wanafunga, ndugu yangu, sembuse viungo washambuliaji. Kwa hiyo ni kutumia nafasi vizuri kwa muda sahihi. Clear chance Morris Abraham. Pale utamlaumu kocha hajaweka striker.
Yeah.
Abraham pale angetakiwa ampe striker. Alikuwa anaweka yeye kwenye goli.
Yep.
Elie Mpanzu Kibisawala. Clear chance mbili za wazi kabisa amekosa. Sasa hapo utamlaumu kocha kwa namba 9? Hapana.
Tusalie hapo hapo Damiano, umemtaja Elie Mpanzu Kibisawala.
Naam.
Baadhi ya mashabiki wameonekana kumwattack. Ya, wakizungumza kwa lugha tofauti tofauti, kila mtu ambavyo anafahamu yeye na anajua yeye, lakini wengi wamemtupia lawama kwamba haibebi timu kwenye sehemu ambayo timu inahitaji ibebwe na yeye.
Sahihi. Okay.
Alichopewa jana dhamana ya kucheza pale, maana yake yeye alipewa kama mbebaji wa timu, uzuri wake wa kushoot, kupunguza mabeki, kukimbia, pengine angekimbia na wawili wakaacha nafasi, akampa mwingine akamaliza shughuli.
Ndio.
Ni kweli Elie Mpanzu haitendei haki nafasi anayopewa Simba kwa hivi karibuni kutokana na kiwango chake.
Kwanza kwa Elie Mpanzu mimi nadhani kwa sasa hivi kiwango chake kama kimeshuka kidogo kutokana na majukumu ambayo anayo na kutokana na quality ya kikosi cha Simba.
Yeah.
Unajua walimu Simba imepishana walimu hapa katikati tofauti tofauti, lakini Mpanzu anaanza first 11.
Yeah. Yep.
Baadhi ya mechi ndo anatokea nje.
Bench.
Lakini kiwango chake cha msimu uliopita na msimu huu ni tofauti kabisa 100%. Hata wana Simba na wadau wa soka wanalijua hilo.
Yeah.
Mchezaji mkubwa, unaposema mchezaji mkubwa, unatakiwa uonyeshe matokeo ya katika mechi hizo kubwa. Sio mchezaji mkubwa lakini haufanyi kile tu ambacho kitakudefine wewe ni mchezaji mkubwa. Mwaka jana alikuwa anafananishwa mpaka na alikuwa anafananishwa na Pacome Zouzoua. Sasa uwezo wa Pacome tuliuona Jumamosi, tuliuona mwaka jana, tuliuona mwaka juzi, sio?
Yeah. Yep.
Na pia ameitwa katika kikombe katika kushiriki michuano ya kufuzu World Cup 27.
Kikosi cha
Kwa hiyo kwa Simba pale afanye vile inavyotakiwa. Yaani atengenezi kile kitu ambacho watu wengi wanakihitaji. Atengenezi kile kitu ambacho wana Simba wanakihitaji. Unapopata nafasi tumia, sio?
Yeah.
Ukitumia, ukifunga, ukiweka, ukiongeza namba, hiyo ndio advantage yako, ndio inakutengenezea momentum nzuri ya wewe kuwa bora zaidi. Kwa hiyo kwa watu kumwattack, nadhani ni jambo la kawaida na anapaswa iwe hivyo, kwa sababu tulitegemea katika mechi ya jana atafunga zaidi ya magoli mawili, na katika chance ambazo amezipata angeweza kufunga pia, lakini amekosa. Sasa unahitaji mchezaji mkubwa ambaye katika mechi kubwa unashindwa kupata matokeo. Hilo ndio swali la wanasimba mpaka hivi leo.
Kujiamini muda mwingine kuna faida, lakini kujiamini kupitiliza muda mwingine kunapelekea mambo yanakuwa ndivyo sivyo.
Sahihi.
Simba alijiamini sana kufikia kiwango cha kwamba kuanza kulijudge pengine group la wenzao Yanga badala ya yeye kujijaji kwamba mimi nipo kwenye grupu fulani nipambane kuweka hesabu zangu vizuri. Wengi walikuwa wanahitaji grupu la Yanga kwamba grupu gumu, kuna timu nzito, sisi huku tunampiga huyu, tunaenda huku tunapiga hivi, wakawa wanazungumza kiurahisi kwa namna hii hapa. Hii imemsurprise sana Simba. Je, ni confidence imezidi kupitiliza ikawa overconfidence, ama ni kitu gani ambacho kimewafanya Simba hasa wakapoteana kwenye mchezo huu?
Kuna msimu ikiwepo msimu mwaka jana, Young Africans alishindwa kwenda robo finali kwa kukosa alama moja ama mbili, kitu kama hicho.
Yeah.
Moja ama mbili. Yaani kwa maana ni draw mbili au alitakiwa kushinda mechi moja.
Moja.
Ameshindwa kuqualify kwenda robo finali, akaishia makundi. Pointi ambazo Simba amezipoteza ni pointi 3 katika uwanja wa nyumbani.
Wa nyumbani ya.
Unajua ukipoteza kitu nyumbani, pointi 3 ukizipoteza nyumbani inakuwa ni ngumu sana kuzirudisha. Lazima uingie gharama tena kuzitafuta hizo pointi ugenini, kitu ambacho katika michuano hii ya CAF Champions League sio rahisi. Kwa hiyo kwa hesabu ambazo walizipiga, kwanza waliona wako kundi jepesi ambalo wanaweza wakashinda kwanza mechi yao ya nyumbani na mechi ya pili wakapata draw.
Yeah.
Yaani mechi za nyumbani zote wakashinda. Sasa tayari umeshaondoa alama 3 ambazo umefungwa umepoteza.
Alama tatu.
Hiyo haitoshi tu, kwa sababu pointi moja tu inaweza ikakunyima wewe kuqualify kwenda robo finali.
Yeah.
Kwa hiyo tayari ameshapoteza 3. Kwa hiyo ana mechi 2 nyumbani.
Ambazo anatakiwa change vizuri karata, sivyo?
Umeona karata hivyo kwa ngumu hapo.
Ndio.
Ana mechi 2 nyumbani ambazo hizo mechi 2 anatakiwa ashinde. Je, kwa mchezo wa jana ukiangalia unaona Simba anaweza akashinda katika hizo mechi 2? Na Esperance de Tunis
Stade Malien.
na Stade Malien ana uwezo wa kushinda? Kama tu Malien na Esperance wameweza kudraw mechi yao ya kwanza ya ufunguzi. Je, Simba anaweza kumfunga? Na je, Simba anaweza kumfunga Esperance de Tunis kwenye uwanja kwa Mkapa, uwanja wa nyumbani?
Okay. Yeah.
Sio? Kwa hiyo ni maswali ambayo unatakiwa ujiulize. Kwa hiyo mpaka hapo kama hawezi kumfunga Esperance de Tunis, inamaanisha anaweza akamfunga Stade Malien. Kwa hiyo akimfunga Malien ina maana ana pointi ngapi? 3.
Yeah.
Kwa hiyo amebakiza mechi 3 za ugenini. Je, hizo mechi 3 za ugenini ana uwezo wa kushinda mechi zote? Hizo ndo karata.
Za kumhakikishia sehemu salama.
Ukijiuliza haya maswali na mwana Simba akijiuliza haya maswali ndo ataona sasa mlima ambao upo. Nadhani jana amejiamini kupitiliza na akiamini kwamba nafasi zipo nyingine zaidi za kuweza kutumia ili aweze kufunga magoli, akijisahau kwamba hapa tunacheza kimkakati.
Okay. Okay, sawa. Katika michezo mitatu ya awali tukijumlisha ya awali pamoja na huu wa hatua ya makundi, Simba akiwa nyumbani hajapata matokeo mazuri, ama niseme hajapata matokeo ya ushindi.
Naam. Hajapata matokeo yoyote kabisa ya ushindi, amedraw.
Akiwa amedraw lakini amefungwa na mambo yakawa hivyo.
Ndio.
Tuzungumze kwamba mnyama Simba makali yameisha kwa Mkapa, ile tishio yake kwamba kwa Mkapa hatoki mtu nini, makali yameisha ama kuna nini kingine ambacho kinaendelea hapo hasa?
Wahenga sasa hivi hawaamini. Wahenga hawaamini mcheza kwao hutunzwa.
Hawaliamini tena hilo,
Hawaliamini tena. Wahenga wanashangaa kwamba imekuwaje tena mcheza kwao hutunzwa, lakini mbona leo mcheza kwao hajatunzwa?
hajatunzwa.
Wahenga hawaamini, wanashangaa, hawapokei simu sasa hivi.
Okay.
Hii imetokana na kujiamini zaidi kwa Simba, lakini mimi nadhani watu wachezaji kabla hawajasajiliwa wanapewa kwanza orientation na viongozi kwamba sisi timu yetu ni mfumo huu, tuna maono haya, tunahitaji 1 2 3, sio?
Yeah. Tuna maono haya.
Sasa ukiwapa wachezaji wako hicho kitu na wakashindwa kukielewa, ina maana wameshindwa kufikia malengo na target za timu. Kwangu naona Simba walijiamini kupitiliza, lakini pia ile slogan yao ya hapo kwa Mkapa hatoki mtu. Sasa hivi kwa Mkapa watu wanakuja na wanatoka.
Yeah.
Wanakuja wanachukua pointi 3, wanakuja wanachukua pointi 1, wanatoka. Sasa nadhani kuna vitu vya kurekebisha, vya kuweka sawa. Ahmed Ali anafanya kazi kubwa sana ya uhamasishaji, kubwa kweli kweli. Tumeona wiki nzima hapa, takriban wiki 2 amefanya kazi yake ya uhamasishaji, Mbagala, wapi wapi. Amefanya kazi mpaka kwenye media na kila msimu tunamuona. Lakini wachezaji wanashindwa kumsaidia na yeye kumprove kwamba unafanya kazi bora.
Anachokisema yani wanakitekeleza uwanjani.
Yes. Kwa hiyo kumekuwa na mkanganyiko. Ahmed anafanya kazi bora, lakini wachezaji uwanjani hawatoi 100%. Ukiangalia rate ya wachezaji wa Yanga katika mechi ya juzi, ukimwangalia mtu ambaye ana rate kubwa ya kukimbia uwanjani ni Duke Abuya, amekimbia kilomita 11. Ndio rate kubwa ya wachezaji wa Yanga. Ukimwangalia Pacome kilomita 10, Mudathiri kilomita 10. Watu wamekimbia kilomita 10 plus Katika mechi ya juzi. Lakini kwa Simba ukiangalia rate ambayo ni watu ambao ni wavivu, hawakupi, kuna kauvivu fulani, watu hawajitumi, unaona kabisa timu imepoa, watu hawachezi vile kama timu.
Kuna kauvivu fulani.
Kwa hiyo hilo ndio kitu ambacho wanatakiwa wakifanye Simba, wakiangalia marekebisho wanapoelekea katika mchezo wao ugenini, wanapokwenda kucheza, basi waangalie namna gani na makosa gani wasifanye tena ili iweze kuwapa matokeo. Tunaamini kwa Simba hii tuliwapa karata kwamba wana uwezo wa kupita ili kundi, lakini wameshapoteza alama tatu. Wamebakiza mechi mbili nyumbani, mechi tatu ugenini. Wanasafiri wiki hii kuelekea ugenini kucheza.
Yeah.
Rai yangu watumie nafasi vizuri
Wanazozipata zile.
wanazozipata, wachezaji wamwagike jasho.
Okay.
Yes, wamwagike jasho.
Kipi hasa ambacho sawa wa kujituma kutumia nafasi, lakini kipi ambacho anatakiwa kujifunza kwa mchezo huu uliopita, lakini apige pia target kwa michezo inayofuata Mwalimu Pantev ambaye ameonekana pia kulaumiwa kwamba hajatumia mastriker kwenye kipindi cha kwanza, anaingia kwenye kipindi cha pili anatumia strikers ambao pengine hawajamlipa kwa sababu hawajampa matokeo ya alama tatu.
Naam.
Kipi anatakiwa kufanya sasa kuelekea katika mchezo unaokuja na mchezo wa pili na ambao pia pengine utarudisha matumaini ya Simba kama atapata alama tatu?
Kitu cha kufanya kwanza, unatakiwa umsome opponent wako ambao unakutana naye, umjue ni wa aina gani, anatumia formation gani, anatumia approach gani kwenye pitch akiwa anacheza na tofauti ya opponent ambao wewe unaweza kawa unafanana naye au hufanani naye. Lazima umsome opponent wako. Lakini kitu kingine ni kudeliver 100% ambacho unakihitaji. Unawaambia wachezaji mimi nahitaji kitu fulani, wachezaji watoe kile ambacho wanakihitaji. Umeona kama mechi ya jana tulipiga chapuo, Morris Abraham aanze na kweli akaanza. Tuliona amefanya kazi nzuri, japo ni mdogo, anaendelea kujifunza zaidi. Lakini inapokuja swala la kuweka mpira nyavuni, weka nyavuni. Mechi zilizopita tuliona ametoa assist na kusababisha magoli, sio?
Yeah.
Katika mechi husika. Lakini katika mechi ya jana amecheza chini ya kiwango, though aliweza kuisaidia kwa kiasi chake, lakini tulichokihitaji kwa 100% tumeshindwa kukipata. Kwa hiyo kwangu mwalimu aangalie opponent wake yuko namna gani, atumie nafasi vizuri, na awaambie wachezaji nafasi moja atumie kupata goli. Yaani tusisubirie nafasi, tusisubirie nafasi mbili tuje tupate goli moja, tusisubirie nafasi tatu uje upate goli moja.
One chance, one goal. Okay, sawa. Mtazamaji wa Kemgongo TV, tulikuwa kwenye kipengele kizuri kabisa hapa cha Kick Off ndani ya kipindi hiki cha Sports Kick ambacho tunaangazia masuala ya soka ama ya kabumbu, na tulikuwa tunatazama kuhusiana na matokeo, hasa tumezigusa timu mbili wawakilishi wa klabu bingwa barani Afrika Azam, nikiwazungumzia Yanga pamoja na Simba. Simba akiwa kwa Mkapa anashindwa kutamba, lakini Yanga akiwa Zanzibar akitumia uwanja wake wa New Amaan Complex kama uwanja wa nyumbani akitamba kwa kuvuna alama zote tatu. Tunatazama mengi, lakini kwa sasa moja kwa moja tutupie jicho kwenye headline. Kitu gani ambacho hasa kinazungumzwa sana kwenye mitandao ya kijamii ama kitu gani kinazungumzwa sana mtaani na wapenda soka? Nami nakisogeza na mwenzangu hapa Damian kukusogezea wewe pia mtazamaji wa Kemgongo TV.
Sikiliza, unataka kujenga nyumba imara kwa bei nafuu? Karibu Kemgongo Hardware tunaopatikana Dodoma, karibu na ofisi ya kata ya Mchuka, mkabala na barabara ya lami ya kuelekea Mvumi. Sisi Kemgongo Hardware tunauza vifaa vyote vya ujenzi kuanzia saruji, nondo, mabati, rangi hadi matofali. Matofali yetu sasa yanapatikana kwa saizi zote zote, kama vile nchi 5, nchi 6, yakiwa katika hali ya uimara na yenye ubora kwa bei nafuu zaidi ya soko. Iko hivi, Kemgongo Hardware ndiyo sehemu sahihi kwa ujenzi wako wa ndoto. Wasiliana nasi kupitia simu namba 0750694276 ama 0653611722. Kemgongo Hardware, karibu ujenge nasi kwa gharama nafuu.